Nikadanganywa, nikaambiwa wewe kula, ili ukishamaliza kula mkurugenzi huyu hapo ndo atakusikiliza sijui nini. Nikaambia sawa. Nikamaliza kula, kile kikao wapi, mkurugenzi hana time. Wamekaa tu wanaongea wapi?
Ana time na wewe kabisa mkurugenzi.
E, wako kule unaona, wanaongea tu unaona. Nimekaa pale, nikatoka nje. Nilikuwa na kopo langu, nilivyofika nikaenda sehemu nikakaa, nikaanza kumimina la dawa, nikaanza kumimina hivi ili nianze kumimina mdomoni ninywe, unaona.
Kopo la nini? Nataka kujimaliza.
E, pale pale ikiwa unaona nilikuwa naleta kesi kubwa.
Kwa hiyo kopo dawa ziko nazo za kujimaliza, yani kujiua.
E, hizo hiyo ARV.
Ah, unataka umeze zote ujiue kabisa.
E, unaona nifie mule mule, unaona ndani ya kwa mkurugenzi na wilaya na mkurugenzi pale na hospitali. Ila nataka kuchukua hivi, kuna dokta akatokea, mama akasema oi, wewe akanizuia. Kama unataka kufanya nini? Nikamwambia hamna, nikarudisha humo, nikarudisha. Ndio nikaanza kudanganywa, oh, wewe usio na haraka, ngoja gari ikupeleke, wanakupeleka Mwananyamala, yani matatizo yako yote watakunani, utapewa mtaji, utapewa soma soma, unakuja kuanza maisha hiyo, utapewa na chumba, hela ya chumba. Nikaanza kuridhika, nikasema sawa, unaona, nikasema sawa, nikakaa na kweli ambulensi nikapanda, tukaenda Mwananyamala. Mwananyamala wakasema sijui imejaa nini, tukaenda tukatoka hapo tukaenda Muhimbili. Yaani wakati ile gari inapita king'ora tu kama kawaida. Tukaenda Muhimbili, Muhimbili nikaenda tukaenda Mloganzila. Mloganzila mpaka tunaenda Mloganzila giza giza. Nikaanza kwa hapa hivi Adolf kaa hapa. Kaanza kupimwa nini nini, sasa wale wanaondoka, mbona wale wanaondoka? Ah, usijali. Unaona, usijali utaenda tu. Nikamaliza kupimwa tukapanda juu. Kupanda juu mpaka ghorofa ya 4. Kufika ghorofa ya 4 nikashangaa tena napewa nguo vaa hizi hapa. Nikamwambia jamii mimi sina nani. Ah, wewe vaa, hapo ndo umeshafika hivyo. Yaani nikawa tena kama niko jela sasa. No. Nikapewa nikavaa nguo zingine.
Ukuvaa nini? Ah, yes, sawa.
Nikavaa za pale hospitali pale, nikaambiwa, nikapelekwa chumba, nikaingia, ndio nikaanza kujiunga nao. Nikajipa matumaini labda kesho hapa nitaambiwa niondoke, muda umeenda. Nikashangaa kesho, wiki, mwezi. Nimekaa miezi mitatu.
Umelazwa hapo hospitali.
Mpaka nipazoee. Kweli kweli pale Mloganzila, kweli pale ni pazuri, ila isipokuwa kuna makasoro mengi, unaona. Na nilipofika huko niliwapigia simu. Kwanza watu wa pale, wale walinzi wa pale, kuna huyu ambaye alikuwa anaitwa Yona. Ni ana roho mbaya yule jamaa. Anapiga juu mgonjwa na anapiga mikanda, piga ngumi, bateke anakupiga. Anasema watu mkishaingia mote mafara tu. Kuna watu wazima wanapigwa. Kulikuwa kuna askari huyo afande huyo. Alipigwa yeye ni nani traffic wa Tabora na aliletwa pale. Unaona? Unaona, alafu manesi wa pale wale wauguzi hawakujali, yani wanajiona kama ndo nani, si ndo nini, yani hawana, yani hata ukililia shida hawana time na wewe. Unaona? Yani hawana time na wewe. Na kuna huyu mwingine, huyu nani huyu?
Naye ni askari au nesi?
Nesi au manesi.
Basi usimtaje.
Asiwezi kuwataja, unaona?
Usimtaje kwa jina.
Usiwataje kwa jina, ile wakinifuata hapo kwenye simu wakinani na wataja. Unaona? Ni huyo mmoja tu niliyomtaja. Na kuna mwingine naye hapo alishaacha kazi Lizi. Unaona? Walikuwa na pale ambao alikuwa na roho nzuri katika wale maaskari wale walinzi. Ni huyu mmoja. Huyu afande Hilda, huyu mama alikuwa ni mtu mzuri, watu wagonjwa wote tunampenda, si wanawake wala si wanaume, alikuwa ni mtu mzuri sana huyu mama. Wewe mama, Mungu akuzidishie. Unaona? Ni mtu mzuri, tunakaa tunapiga story, lakini huyu mwingine hao wengine unaona, nao manesi ni wachache sana ndio walikuwa ni wazuri. Kama kuna madam yuko pale in charge mwenyewe alikuwa ni mzuri, anatunulia karanga, lakini wengine ni wabaya, unaona. Na ngono, mimi nakwambia mtangazaji na nyinyi wasikilizaji, ngono ilikuwa inafanyika, watu wanatoka hapa, hao maaskari wanapiga kuja kutoka kuja, wanapanda juu, wanaenda kule kwa wanawake kule, wanaingia chooni, unaona, wanachukua hao wagonjwa wanapeleka chooni. Mimi nilikuwa najua pale yote, na mimi nilikuwa nasema ukweli.
Wanachukua wagonjwa wanafanya nao ngono.
Au afya ya akili.
Ah, ugonjwa wa afya ya akili.
Nilipelekwa kwenye afya ya akili.
Eh.
Nikamwambia bwana, mimi niko vizuri tu, nilikuwa tu ni saa zile tu pale tu kwa mara moja.
Ah, kwa hiyo watu wewe walikupeleka kwenye wagonjwa wa afya ya akili. Ah, kwa hiyo wale maaskari pia wakawa wanachukua wale wagonjwa, saa nyingine wanawapeleka chooni,
Wanaenda kumaliza kwa mambo yao huko.
wanafanya nao ngono.
Huko. Sasa wakukute wewe uko nao umesimama nao umeshikana tu hivi, kipigo utapigwa, unafungwa kitanda huko na huko, unachapwa unachapwa, wao wenye roho mbaya kama yule ndio mtaja awali, unaona walivyokuwa na roho mbaya.
Mm. Mm.
Nimekaa pale, unaona
Mm. Kwa hiyo hiyo wodi uliopelekwa ni changamoto ya afya ya akili.
afya ya akili, floor namba 4 Mloganzila.
Mhm. Mloganzila.
Ila vitanda nilikuwa napenda vitanda vizuri visafi, kila siku mnabadilisha mashuka, kila siku mnabadilisha mashuka, unaona.
Mm. Ndio.
Na changamoto nyingine, mlo wao walikuwa wananibo tu kila siku mlo, kila siku mlo.
Mm. Nini? Umro nini? Na msosi. Chakula.
Kinywaji asubuhi ni hicho hicho kila siku, na chakula ni hicho hicho kila siku, unaona.
Kinywaji gani? Chakula gani?
Kila siku nakuja kuanzia asubuhi, kila siku ni uji yai, uji yai, mpaka tulikuwa tunaita uji yai, uji yai, uji yai. Mimi pale nilikuwa ni kiongozi wao, unaona.
Mm.
Nagawa pale uji yai, uji yai, jipange mstari, achukua chukua, nasimamia tu anachukua. Ukija mchana kama umekula ubwabwa nyama, usiku ubobo maharage. Kesho mchana tena ubobo maharage, usiku ubobo nyama. Vyakula ni hivyo tu, havibadilishwi. Mpaka nishaongeaga pale nikamwambia jamii, tunaomba tubadilishie hata angalau tupikie hata uji na viazi. Sababu viazi si ukienda huko unakuta viazi vya 500 1000 kuliko yai.
Mm.
Unaona? Mtubadilishie angalau tu at least. Unaona, hata mara moja moja ugali. Nikakaa pia mahesabu kasema ugali kweli kwa watu mule itakuwa ngumu, basi hata uji tu tunabadilisha tu uji hata na viazi, unaona? Ndio ikaenda hivyo. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunanyanyasika hivyo. Ikifika siku ya Ijumaa kama leo tunaingia huko, kuna sehemu kuna mchezo tunacheza, na Ijumaa tano, unaona. Lakini mule unakuwa hauna uhuru, hauna uhuru, huko tu huko juu unaangalia watu wale kule. Nilikuwa natamani natafuta sehemu nipenye, sema kuna mandondo, kuna viafu manondo, ni yangu niruke huko nitoke huko juu mpaka chini, tayari nilikuwa ni mtu mwingine, unaona.
Mm. Ujimalize.
Sema ndo walikuwa wamedhibiti, wameweka sehemu huku na huku, unaona.
Mm.
Kule kule ukiingia kule, ijapokuwa jela sijawahi kukaa, lakini mimi nilikuwa naona bora hata na jela, unaona.
Kwa nini?
Yani nilikuwa naona tu hauna uhuru, hauna uhuru.
Ah, uhuru.
Ndugu mtangazaji, huna uhuru. Wewe sasa hivi labda mchana umemaliza unajilalia huko ndani au umekaa tu huko, huna uhuru.
Mm.
Na watu wa pale hawana time na wewe wale, unaona, baadaye kuwasikiliza hawana time na wewe, unaona.
Mm. Mm.
Hawana time. Nimekaa, unaona, kuna kiongozi wale ambao tunaenda kulia shida zetu wale wanaitwaje hapa, nimeshasahau, ambao hata hapa kwa mtendaji nani wanaitwa sijui nani wale.
Mm. Afisa maendeleo ya jamii,
Okay, afisa maendeleo, kuna jina jingine anaitwaje?
bibi maendeleo
Hamna. Kuna baba hivi huyo nimeshalisahau hicho cheo,
au nani, au watu wa counseling, masuala ya saikolojia, kushauri nasaha au nini?
anaitwaje hilo? No,
Eh,
nimeshamsahau sijui alikuwa.
ehe, akafanya mm.
Unaona? Huyo naye ndio kwa kipita huyo baba huyo mzee huyo, anajisikia nakuja, namuita nani mzee wangu, nakuja. Huyo yani hana time. Tuko tu hivi sasa, ukiangalia yule mlinzi yuko hapo, roho mbaya yuko hapo, upitilize huwa anavyokuchapa, anakuchukua anakupeleka mule ndani. Ndani unapigwa, wenzio tuko mule. Eti mimi nikashangaa watu tuko mule wengi zaidi hata ya kumchoshua kumshambulia mlinzi mmoja tu mmoja, tukampiga tukamfunga nani. Ni waoga, unaona?
Ni kwamba muongee lugha moja. Ingekuwa mnaongea lugha moja msingeshindwa. Yaani ni kwamba mnashindwa kujiorganize muongee lugha moja.
Tuko mule wanaume wengine wana mbavu lakini waoga. Mtu mmoja tu anatudhibiti wote. Mavyumba yako mmoja, mavyumba ni holi, vitanda hivyo, yani chumba nyumba moja vitanda viko 12 upande huu na 12 upande huu.
Mm.
Unaona? Kila mtu ana kitanda chake, lakini tunashindwa kumdhibiti huyu anakuja kumpiga mwenzetu.
Na ni mtu mmoja tu, yeye ni mmoja na nyinyi mko wengi.
Ni mtu mmoja. Sio alikuwa anamuogopa ule utoro wake, anachomoa mkanda wa kijeshi, chachapa.
Ah. Mm. Anamchapa.
Alishanichapa mimi lala, nivua nguo nikatoa. Chapa chapa chapa, nikaona Yule bro sina naye hamu.
Ehe.
Unaona, kwa hiyo mitatu kama Kama mitatu hivi nakumbuka.
Ukakaa hapo miezi 4. Miezi kama mitatu hivi. Na wakati huo ukiwa hapo ndugu wanakuja kutembelea ndugu zako wale.
Hakuna, sababu mimi si ilikuwa niko huko tu da.
Ah, alikuwa kwa tu na marafiki je? Marafiki.
Walikuja ndugu ya rafiki yangu, mwanamke wake huyo ambao kama ni sijui niliongea pale kwa anaitwa nani, Jose mwanamke wake ndio yeye ndio nilimkota nikamlea mimi. Ndio alikuja tu kama mara mbili kunitembelea, kuanzia hapa hakuja tena mpaka nimeondoka, wakanileta tukachukuliwa Dodoma na nani Manyara, tukaletwa tukapandishwa gari. Kipindi hicho mimi nikamwambia jameni, hivi yenyewe kunipeleka si bora hata hiyo hela si mnipe tu hapo niende kaanze maisha yao, sisi tukupeleka mpaka nyumbani. Nikamwambia si mimi nimekuja huko kule hali ngumu, ndio maana nimekuja huko. Naomba mnisaidie, maana mimi nikiingia huko Kariakoo nikiwa na kamtaji hapa tayari nitatoboa, unaona Mungu atanibariki. Sijui nikamwambia sasa mimi wakati mwingine naweza ikaongea kibubu, hebu ongea kibubu, naongea nao pale. Naambia sasa ndio na uwezo wa kuwachangamsha wateja, kuwaita hivyo nikauza. Yaani yule baba yule kwa kuwa ndo anatamani aje atembee na gari akanikazia. Unaona?
Nataka kurudishe nyumbani.
Nyumbani.
Na wewe unasema jamani, hiyo la kunirudisha si bora mnipe tu.
Mnipe.
Ni pambane na maisha hapa.
Nipambane. Nichukue chumba miezi hata mitatu. Niendelee kufanya nini? Kusurvive. Unaona?
Yes.
Sasa nikamwambia sasa mimi situmiki kilevi chochote. Sivuti sigara, sivuti bangi, sili mirungi. Ndio nilikuwa nasikia kule skanka, sijui skanka. Kulikuwa kuna vyumba vingine watu wale wanakuja kuwasalimia, wanaletea mabangi hao wanavutia tena mule mule. Unaona, kwa kuwa mimi nilikuwa mkaguzi, kuna kagua naambia kwani wewe kwani unavuta bangi?